Kwa jina naitwa Abdul Amili Ngarama. Siku ya leo ya tarehe 11, kwa jana nilivyorudi nyumbani napewa barua ya kuitwa katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Inadai hiyo barua nije hapa ofisini saa 2 kwa mkuu wa mkoa. Ndio nimefika leo asubuhi kutoka Mbagala. Sasa mpaka sasa hivi kwa maelezo ya barua hii ni barua ya wito, lakini mpaka sasa hivi sijajua sababu ninayoitiwa. Lakini kutokana na ofisi ya mkuu wa mkoa tuna karibuni siku ngapi tunaambiwa utelekezaji wa watoto. Sasa sijui alifika mama watoto gani, naona bwana wa kwangu ambaye anaodai nimetelekeza mtoto, na mimi ndo nimekuja kusikiliza ni yupi anaodai nimetelekeza mtoto, lakini sina mtoto niliyomtelekeza kwa kifupi, ila kwa kuwa hii barua haikutoa maelezo yoyote katika swala zima, labda nitayakuta mezani, kwa sababu hapa naona vyombo vya habari vipo, wanasheria wapo. Itakuwa vizuri nikielezwa kwamba mtoto yupi niliyomtelekeza.
Kwa hiyo una mke na watoto wako ambao unahudumia,
Na mke na watoto wangu ambao naowahudumia.
na mke wako hajaja kutoa taarifa.
Na mke wangu mimi hajakuja kutoa taarifa hapa, kwa sababu hata leo asubuhi naona bwana tumepanga wote watoto kwenda shuleni asubuhi. Sasa sina ninalolifahamu katika hii wito hii wa hii barua. Labda kama nimeitiwa maswala mengine kwa kuwa haikueleza sababu humo, basi kufika hapa niambiwe tu kwamba bana kuna hili, kuna hili, kuna hili. Wakati mwingine labda ndo mchakato wa kuhitajika na mimi kupata ajira au kupata maendeleo zaidi.
Okay, na nani?
Yani nawataka watoto. Sasa labda kuna mmoja aliyosikia kwa kuwa na shida ya watoto ndio kaona bora achomekee huku. Lakini haina taabu, kama atatokea yoyote ataona kwamba mimi anastahili kunipa mtoto wa halali na vipimo huko vipo kama alivyosema mheshimiwa, basi hamna taabu, mimi nitachukua kwa sababu nina shida ya watoto.
Na upo tayari kupima DNA?
Niko tayari. Lakini kama atatokea mama mtoto kuniambia bwana mtoto huyu wa kwangu na nikamfahamu huyu kweli mimi nilitenda naye, mimi siwezi nikakataa mtoto. Lakini kama atasingizia kama alivyosema humu kwenye gazeti kwamba kutakuwa na akina mama amedai Makonda wanawake matapeli. Sasa labda sijui huyu atonisingizia asiwe miongoni kwa wao waliowataja mheshimiwa.